Katika wiki hii tutaongozwa na ujumbe unaosema Mungu amekunyang'anya talanta kwa vile hanufaiki na wewe. Hivi karibuni nimeweza kupata maono ambayo niliona watu wakinyang'anywa karama mbalimbali kwa sababu hawazitumii, na nikaona wakipewa wale ambao wanazitumia kwa faida. Kwa hiyo nikapenda nikushirikishe neno la Mungu hili ili tuweze kumuomba Mungu. Pengine wewe ni mmojawapo watu ambao wamekutana na changamoto hii. Kwanza katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11 anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hili ni neno ambalo linatuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kupoteza kitu ambacho ulikipewa. Inaonyesha kwamba kuna watu wanaopewa vitu maalum, sio kila mtu anapewa, kwamba kila mtu amepewa huduma fulani, na hao wachache waliopewa wanapozembea, Mungu hawezi kunyamaza kimya, anaweza akamnyang'anya na kumpa mwingine ambaye anaweza akaitumikisha hiyo karama vizuri au huduma hiyo ikamletea Mungu matokeo aliyokusudia. Ndio maana akasema shika sana ulicho nacho, yaani tambua umepewa nini na hicho ulichopewa kilee vizuri, kitunze na hakikisha kwamba kinaleta matokeo ambayo yamekusudiwa, ukitumie vizuri kama Mungu alivyokusudia katika maisha yako. Anasema asije mtu akaitoa taji yako. Kwa hiyo mtu kuitoa taji yako maana yake ametumika yeye katika nafasi yako, kwa hiyo anakuwa na sifa yeye za kupata malipo kuliko wewe ambao ulikuwa umepewa awali. Katika Mathayo 25:27 hadi 29 anasema, basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningaliipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hapa tunajifunza habari ya watu watatu ambao walipewa mitaji. Kuna ambaye alipewa talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano, wakitarajiwa kila mmoja alete faida kulingana na uwezo wake na kiwango cha mtaji alichopewa. Na kuna mmoja ambaye alipewa talanta moja. Kwa kawaida wale watu ambao wana mitaji midogo kwa mara nyingi wana tabia ya kujitetea sana na kulaumu wale watu wenye mitaji mikubwa. Na ndio maana maskini wameendelea kuwa maskini na matajiri wakiendelea kuwa matajiri, kwa sababu wao kile kidogo walicho nacho hawataki kukitumia ili kiwape mambo makubwa katika maisha yao. Lakini kikubwa ninachokiona hapa ni kwamba yule ambaye hakuzalisha alinyang'anywa kile ambacho alikuwa amepewa. Alipewa mtaji wa 100,000 hivi kwa mfano, na bado akaitunza hiyo 100,000, wala hakuiba. Akairudisha hiyo hiyo 100,000 na akachukuliwa hatua kwamba ungeipeleka kwa watu ambao wanaweza kuzalisha ili nipate na faida. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa una karama nzuri, iko vile vile ilivyo tangu ulivyoipokea. Hakuna matokeo yoyote ya ziada yanayoonyesha kwamba unaitumia kuzaa matunda. Sasa hata kama unaendelea kuacha dhambi peke yake haitasaidia, kwa sababu Mungu alikupa kwa ajili ya kumletea matunda. Na ndio maana la Mungu linasema siku ile kuna watu watang'aa kama nyota milele na milele, kwa sababu wamewaongoza wengi kutenda haki. Hatutafanana kule mbinguni kutokana na jinsi ambavyo kila mmoja atakuwa amejitoa na kuzalisha katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema yule mwenye kitu ataongezewa na yule ambaye hana atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Hii tabia ya kusema sina kitu, sina kitu imewapoteza wengi. Mungu hataki kufanya kazi na watu ambao hawatambui wana kitu walichopewa. Na ndio maana hata Musa aliambiwa una nini mkononi mwako, na Mungu akatumia fimbo anayochungia hiyo hiyo, hakuitoa mbinguni, ni ile aliyokuwa nayo, na Mungu akaipaka mafuta kwa ajili ya kuleta kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini pia tunaona mwanamke ambaye alikuwa na madeni akaambiwa na mtumishi wa Mungu alipoenda kwa nabii, akaambiwa una nini nyumbani kwako? Akasema na chupa tu ya mafuta. Akaambiwa hiyo hiyo, na ndio Mungu aliyoitumia kwa muujiza wa kumtoa katika madeni aliyokuwa nayo. Majibu ya maisha yako yako katika maisha ulio nayo. Umezungukwa na majibu yako. Unachohitaji ni ufunuo tu wa Roho Mtakatifu kukusaidia kutambua kwamba wewe mwenyewe ni rasilimali gani na unaweza ukazalisha nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili yako mwenyewe. Lakini Mathayo 3 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema, basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hapa tunajifunza kwamba tuache kujivunia dini, kujivunia dhehebu, kujivunia kuwa mashabiki wa viongozi wetu tu, manabii, mitume, maaskofu, bali uzae kitu kinacholeta matokeo katika maisha yako. Utaulizwa wewe, wale nao wataulizwa, kila mtu kwa namna yake, kwamba alikulea katika misingi ya neno la Mungu au la. Lakini cha msingi kwako ni kuangalia unafanya nini, una faida gani katika ufalme wa Mungu. Sio una faida gani kwenye dini tu, kwa sababu Mungu hana dini. Mungu anachojua ni ufalme wake, na dini ni watu wanaofanya juhudi tu za kumtafuta Mungu, lakini Mungu alishaleta juhudi yake ya kuwatafuta wanadamu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kuangalia kwamba unamzalia Mungu matunda kiasi gani kwa kiwango chako.
Na sio mtu wa kuingia ibada na kutoka ukishabikia watumishi wa Mungu ambao nao watasimama mbele za Mungu kueleza kwamba walifanya nini kwa talanta walizokuwa wamepewa na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kujali wewe unazaa matunda gani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini Yohana 15:2 na 8 anasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tunaona hapa Bwana akituonyesha umuhimu kwamba sisi tunapaswa kama matawi katika shina ambalo ni Yesu Kristo, tuhakikisha kwamba tunazaa matunda. Na Yesu hawezi kuvumilia watu ambao wamekaa kihasara katika ufalme wake, wanaomba tu ulinzi, Mungu awalinde, awatunze, lakini hakuna faida yoyote katika ufalme wake. Biblia inasema tawi analoliona kwamba halizai analiondoa, kama alivyo mkulima. Kwa wale watu ambao tunatoka maeneo ambayo tumekuwa tukilima kahawa, ni sawa na watu ambao wanatumia pia mizabibu kule Israeli au Dodoma, kwamba lazima upruni mizabibu, lazima yale matawi ambayo hayazai uyaondoe, na yale matawi ambayo yanazaa nayo unayapruni. Kuna kukatwa, kuondolewa takataka fulani ili uzae zaidi. Kwa hili ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu kuelewa kwamba Mungu anatukuzwa tunavyozaa sana. Hatukuzwi kwa sababu tu tumeacha dhambi na tunatembea duniani peke yake wakati watu wanakufa katika dhambi zao. Na ndio maana tumeamua tuchukue juhudi hii ya kukusema na wewe pia, ambao wakati mwingine pengine hata kanisani huendi kwenye ibada, lakini angalau kwa njia hii Mungu aseme na wewe kwamba wewe hakukuleta duniani kwa ajili ya maisha yako binafsi. Hakukuleta ili ule, hakukuleta, ana kazi maalum aliyokusudia uifanye, hata kama anakubariki ule na uvae vizuri, lakini hawezi kufanya kazi ya hasara ya kukuleta duniani ili tu ufurahie maisha yako mwenyewe. Iko siku atakuuliza kwamba kwa kipindi chote alichokujalia kuwepo duniani ulifanya kitu gani chenye faida katika ufalme wa Mungu. Anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa Mungu anapata heshima, anajisikia vizuri kuona kwamba unamzalia matunda. Kwa hiyo unaweza kuwa tawi lililoondolewa pengine. Inawezekana ndio maana ulikuwa na karama nzuri zinafanya kazi vizuri, ulikuwa ni mtu mwenye huduma ambayo ina matokeo, lakini kwa muda mrefu hata ukifunga na kuomba huoni zikirudi, pengine ulikatwa. Wakati wa kuomba rehema na kumwomba Mungu akusaidie kwamba anaweza kufanya nini kwako, kwa sababu unaweza ukanyang'anywa kitu ulichokuwa umepewa, akapewa mwingine ambaye atamletea Bwana matunda, kwa sababu umeshindwa kusimama katika kusudi lake. Lakini Marko 11:12 hadi 14 na 20 hadi 22 anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia, na asubuhi alipokuwa akipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Tunamwona Bwana Yesu kwamba anahitaji watu ambao wana matokeo na watu ambao wananufaika nao. Yesu alipoona ana njaa akapita mahali akaona mtini akitarajia kupata matunda, na alipoona kwamba hapati kitu aliulaani kwamba mtu asile matunda kwako milele. Inawezekana hata wewe katika maisha yako hujagundua kwamba jinsi unavyokuwa na faida kwa ufalme wa Mungu, Mungu anakujibu na maombi yako. Ndio maana Yesu siku moja alipopita kwa kina Petro akagundua kwamba anahitaji mkwe wake ampikie, lakini anaumwa. Yesu alikemea ile homa. Yesu alikemea ugonjwa ule ili Biblia inasema akawatumikia. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yetu kutambua kwamba badala ya kujitahidi sana kuomba Mungu atutetee, atufanyie mambo fulani, tumfurahishe kwa kumtumikia. Tunapofanya kazi yake, tukawajulisha watu jina lake, tukatangaza sifa zake, basi hapo ndipo Mungu anapoona huyu mtumishi wangu nitamwachaje alale njaa wakati ananitumikia? Huyu mtumishi wangu ambaye anawaambia watu habari zangu, nitamwachaje alale njaa? Lazima Mungu atakuheshimu, maana Biblia inasema mtu akimtumikia Mungu anamheshimu. Kama unataka heshima kutoka kwa Mungu, hebu fanya kitu kwa ajili ya ufalme wake. Utaona Mungu akifanya mambo makubwa kuliko kuendelea kuomba ili akupe wakati hapati faida yoyote kwa kuwepo kwako hapa duniani. Zaidi sana unataka tu ufurahie maisha hapa duniani. Kwa hiyo tutambue kabisa kwamba unaweza ukaishi maisha ya laana kwa sababu tu unaenda unaabudu vizuri, lakini hakuna kitu unafanya chochote. Wiki nzima inapita na Mungu hakukusudia kwamba watu wanaotumika ni wa kuhubiri peke yake. Kuna kazi nyingi sana za kufanya katika ufalme wa Mungu. Unaweza ukaja ukafanya usafi, unaweza ukaja ukafanya chochote, lakini usikubali kukaa wiki nzima, mwezi mzima, hakuna kitu chochote umefanya katika ufalme wa Mungu. Unahatarisha maisha yako. Biblia inasema katika Yeremia 48 mstari wa 10a, na alaaniwe mtu afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba wale watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu wako chini ya laana. Sasa si vizuri ukaishi maisha ya laana kwa sababu tu umeshindwa kuonyesha juhudi katika kumtumikia Mungu. Ni vizuri ukachukua hatua sasa Ili Mungu kama kuna chochote anachoweza kukirudisha kilichoibiwa akurudishie. Mungu anaweza kukurudishia miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu na parare kama utakaa katika kusudi lake. Naamini Mungu ni mwema na atakwenda kukusaidia ili kwamba kile kilichopotea kwako kirudi, kwa sababu ulikuwa na kitu kizuri ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Na wewe ambao umetambua kitu kupitia ujumbe huu, hebu Mungu akusaidie ili na wewe usimame kwa Mungu na utambue kwamba huko hapa kwa ajili ya maisha yako binafsi, kujifurahisha hapa. Kuna siku utaondoka duniani, hutaondoka na vitu vingi unavyohangaika navyo hapa duniani, na siku hiyo utapangiwa na watu kwamba wakuvalishe nini, wala hutakuwa na maamuzi, na wao ndio watapanga kwamba jeneza liwe la saizi gani. Ni vizuri wewe mwenyewe ufike mahali ujitambue kwamba tuna mwisho hapa, tutaondoka, tutaacha kila kitu, na huko tutakapokwenda itategemea tulimtumikia Mungu kiasi gani mahali hapa. Hutakaa nyumba ya mtu kule, hutakaa kitu kilichogharamiwa na mtu mwingine. Ni wewe ambao umejitoa ukafanya kazi ya Mungu hapa, utajikuta siku ile ukifutwa machozi na ukipata kitu cha tofauti na wale ambao walikuwa wanafanya mambo ya duniani peke yake, ya kujionyesha hapa duniani, na hakuna kitu walichokuwa wamewekeza katika ufalme wa Mungu. Hebu tuombe pamoja. Sema, ee Mungu, naomba unisaidie nitambue talanta yangu na kuitumia kuzalisha kama ulivyonipa uwezo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ndugu anahitaji msaada kutoka kwako. Msaidie Bwana atambue talanta yake. Amekaa muda mrefu akitumika kwa kubahatisha, na wakati mwingine anaona kama yeye sio mtu wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu, lakini hata yeye kuna kitu umempa kwa ajili ya ufalme wako. Msaidie aitambue talanta yake na aiweze kuifanyia kazi, ilete faida katika ufalme wako, ili asije akaaibika siku ile. Maana Biblia inatueleza wazi kwamba kutakuwa na aibu na kudharauliwa milele. Tunaomba Mungu msaidie ajitambue sasa, najue kitu ulichompa na kukitumikisha kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Sema tena, ee Mungu, naomba unirehemu na kuondoa laana yoyote inayonikwamisha katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajua kwamba watu wengi wanaoishi katika laana wanajitahidi kwa mambo mengi na hawafanikiwi, kwa sababu laana ni kupata uwezo wa kushindwa, ni kupewa uwezo wa kushindwa katika maisha. Na kusi Mungu kawasaidie, umsaidie ndugu huyu ambaye ameishi maisha ya laana kwa muda mrefu. Mrehemu Bwana, muondolee hali hizi ngumu katika maisha yake, ili asiendelee kukwama na aweze kufanya kazi yako. Haoni matokeo katika maisha yake, kwa sababu bila shaka amelikuwa na ulegevu ambao ulisababisha aishi katika laana hii. Muondoe katika laana hii na kumsaidia, maana tunajua kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Msaidie Bwana aishi maisha ambayo umemkusudia na afurahie hapo duniani, aanze kuonja mambo ya mbinguni akiwa hapa duniani na hatimaye akaende kukaa na wewe milele. Naamini neema yako Mungu itaonekana, maana umetuahidi pia kwamba tutakula mema ya nchi. Neema yako ikamfunika na kumtia nguvu kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Wewe ambaye unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, unaweza kuwasiliana nami kwa kupiga simu namba 0712 92 42 34. Mungu akubariki.